Haliwezi kuathiri hata kitu kimoja, na ndiyo maana tukawa na technical bench kubwa lenye watu wengi wataalamu, ambapo ikitokea mmoja anaondoka, basi wengine wanaosalia wanafanya kazi ipasavyo, na hatuna mashaka. Yuko pale Mwalimu Juma Mgunda,
Usiku wa kuamkia leo, mashabiki wa Simba walishtushwa na taarifa hii kutokea ukurasa rasmi wa Simba Sport Club. Wao walichapisha taarifa ambayo inasomeka hivi: kocha mkuu ROBERTINHO Oliveira ameondoka usiku huu kwenda nchini kwao Brazili kwa shughuli binafsi za kifamilia na anatarajiwa kurejea nchini mwishoni mwa mwezi huu. Hii taarifa imewachanganya mashabiki wa Simba ukizingatia kocha huyu anahusishwa kwamba ana ugomvi na Chama mara baada ya Chama kufanyiwa mabadiliko dakika ya 30 katika mechi na Mbeya City, na Simba walivyoondoka kwenda Dodoma hawakwenda pamoja na Chama. Chama alisalia jijini Dar es Salaam, na sababu zilielezwa kwamba Chama ni mgonjwa, lakini ilivyokuwa inasemekana kwamba amesusia, na ikaja taarifa hii. Mashabiki wa Simba wameshtushwa na taarifa hii, na hii hapa ni kauli ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club, yeye akitolea ufafanuzi kuhusiana na taarifa hii na kusema kwamba hakuna shida yoyote iliyojitokeza, bali kocha ameenda kushughulikia matatizo yake ya kifamilia.
Programu nzima ya mazoezi mwalimu kawaachia wasaidizi wake, kwa hiyo hakuna athari yoyote ambayo itajitokeza. Siyo matatizo, ni mambo ya kifamilia, kwenda kuwaona familia, kusalimia na kuweka mipango sawa sawa. Labda kama mnataka kulifanya kuwa ni tatizo hili mtu kwenda nyumbani kwao, na nikwambie tu sio ROBERTINHO pekee ambaye anakwenda nyumbani kwake kwa ajili ya masuala yake binafsi. Hata Mwalimu Juma Mgunda hatukurejea naye Dar es Salaam wakati tunatokea Dodoma. Mgunda nyumbani kwake ni Dodoma. Kwa hiyo wakati timu inaondoka kutoka Dodoma, yeye akabaki kwa ajili ya kushughulikia masuala yake ya familia na atajiunga na timu leo kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi. Kwa hiyo ni suala la kawaida mtu kushughulika na mambo yake ya kifamilia, wala sio tatizo.